Yuko bwana mmoja na mkewe, wanasema bibi yake, wakiishi kwenye nyumba za kukodisha, wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Walipopata watoto, yule mke akamwambia mume watafute nyumba kubwa kidogo wahame, maana sio heshima kubanana na watoto. Yule bwana akakubali, na baada ya muda wakahamia nyumba moja kubwa na nzuri. Wakaishi vizuri pale kwenye nyumba yao mpya. Lakini baada ya miaka kadhaa, miaka kama miwili hivi, wakala wa ile nyumba, yani agent, akawaongezea rent. Kodi ikaongezeka kutoka shilingi 70,000 hadi shilingi 100,000. Yule bwana hakulalamika, akawa anaendelea kulipa. Baada ya mwaka mmoja tena agent akaleta tena barua kwamba kodi imepanda hadi shilingi 150,000. Akawa analipa, lakini baada ya muda mambo yalikuwa magumu kwa huyu bwana kiuchumi, akawa analipa kwa tabu, na agent hampi nafasi. Yule bibi kwa kuwa mke mzuri akamwambia mume wake kwamba atamsaidia, atakopa kutoka kwenye chama, lakini kwa masharti kwamba yule mume atakapopata arudishe. Na kweli akamsaidia mume wake, wakawa wanalipa kodi yao ya nyumba kama kawaida, mke akikopa kwa chama. Wakaendelea kwa muda mrefu hivyo hivyo, lakini mume akawa anamtaka mumewe, yule mume akawa anamtaka mke watafute nyumba nyingine ya bei rahisi wahame. Mke akawa mkaidi, sema hapa hapa tuko sawa sisi. Yule bwana akamwomba agent amjulishe kwa mwenye nyumba ili angaa apate kuongea naye, maana mambo ni magumu. Agent akakataa kata kata. Yule bwana akafanya uchunguzi wake pole pole na kugundua kwamba kumbe ile nyumba ni ya mke wake. Kama ni wewe ungefanyaje? Ya tafakari hayo.